Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 12 mwezi ni wa 10, mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba uhaba manesi wabobezi bomu jipya sekta ya afya. Ile ni gazeti lako la Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza hivyo. Huko nako utapata taarifa kuhusu bei za kupima DNA kuweza kupanda, DNA kuweza kupanda. Hapo utapata taarifa hii kuhusu fursa tele soko nyama ya mbuzi Uarabuni, mauzo yafika shilingi 8.8 bilioni. Okay, na utapata pia hii taarifa kuhusu sakata la ufaulu kwa mawakili. Hiyo ni tumejikwaa hapa Shiviji. Huyo ni Shiviji ashauri mfumo wa ufundishaji kutazamwa upya ili kumaliza tatizo vyuo vikuu vinavyotoa kozi ya sheria vyajivua mzigo wa lawama. Profesa Lukumai azidi kutetea LST. Okay, hiyo ni sakata la ufaulu kwa mawakili. Naam, hiyo ni gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu. Hapa nasema kwamba tatizo la ajira kufumua mfumo wote wa elimu. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Tukitazama hapa mezani na kuita gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba kuelekea siku ya Nyerere, kwamba utafiti wa baini maadui watatu bado tatizo ni upi? Taifa nao kiundani zaidi utaipata gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa 2. Hapa tunasema kwamba wasiojulikana walivyomaliza wakazi kuwajeruhi. Ni wapi na imekuwaje? Pia taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Pia UN yampa kongole Samia usawa kijinsia. Okay, hiyo ni UN yampa kongole Samia usawa wa kijinsia. Hilo ni gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana gazeti la Nipashe mezani na kuita gazeti lako hili sio jingine bali ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nayo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Royal Tour neema watalii wasafiri KIA. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 20 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Amesema mashauri ya kikodi biashara ya msubiri Dr. Luhende. Taifa Leo pia utaipata ukurasa wa 2. Amesema Kassim Majaliwa asema watoto wa kike kuendelea kupewa kipaumbele. Okay, naam, inapendeza. Hapa Ummy Mwalimu anasemaje? Serikali yaweka nguvu matatizo afya ya akili ni ipi? Na ukizama kwenye ukurasa wa 4 gazeti lako la Habari Leo utapata taarifa kiundani zaidi. Habari Leo katika habari kuu hapa kurasa zake za mbele inaendelea kwa kutujuza kwamba Tanzania yaishukuru Benki ya Dunia kuitengea trilioni 5. Okay, hiyo ni Tanzania yaweza kuishukuru Benki ya Dunia kwa kuhusu sekta zima la kuweza kufanikisha swala la kuitengea trilioni 5. Hapa nasema bilioni 1.9 za jenga miundombinu ya afya Mwanza. Okay, taifa yote pale ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Naam, Majira, gazeti huru la kila siku ndio tunalo hapo mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yapaza sauti kimataifa, yazitaka jamhuri za kimataifa washirika kusaidia mchakato wa kuwarudisha kwao kwa hiari, kuweka usawa mazingira ya ndani. Okay, naam, hiyo ni Majira. Bado liendelea kutujuza kwamba Spika Dr. Tulia kuongoza IPU. Pia utapata taarifa kuhusu watumishi msiogope kununiwa na waajiri. Ni nani na imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata gazeti lako la Majira. Wapata KIK.
yataja matunda ya juhudi za Samia. Hiyo ni shirika la ndege la Kenya. KIA yataja matunda ya juhudi za Rais Samia Suluhu. Hapa anasema polisi wazungumza usalama wa wanahabari. Taarifa pia utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Majira kuhusu hiyo taarifa ya polisi kuzungumza usalama wa waandishi wa habari. Na Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa naanza kwa kutujuza kwamba jinsi serikali inavyomwenzi hayati Nyerere. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako NHC kuvunja nyumba zote chakavu nchini. Hii ni zile zilizoko katikati ya jiji la Dar es Salaam na miji mingine. Sera zizinduliwa Oktoba 21, hivyo yadhamiria kujenga nyumba mpya za kisasa. Wapangaji waliokuwepo kupewa kipaumbele, wasiokuwepo kupewa kipaumbele. Hiyo ni NHC kuvunja nyumba zote chakavu nchini. Okay, naam. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Uko katika ripoti maalum mifugo tishio uhai wa hifadhi za kitaifa. Hilo gazeti lako la Uhuru utapata hiyo taarifa pia katika ukurasa wa pili. Nayo Kassim Majaliwa ashauri sera bora kulinda mtoto wa kike. Okay, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapo mezani yenye katika kurasa zake za mbele naanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa asema tutaendelea kuwapa kipaumbele wanawake kujenga usawa. Huku nako NHC yaja na sera ya ubia uendelezaji maeneo yake. Okay, huku nako WB yaipa Tanzania mkopo wa trilioni 5. Hiyo ni fedha hizo zilizotolewa kwa kipindi cha Julai 22 hadi Juni 2025. Lengo ni kutekeleza miradi mbalimbali ya kuchochea ukuaji uchumi na kupunguza umaskini. Taarifa nao pia utaipata ukurasa wa 4 kuhusu WB yaipa Tanzania mkopo wa trilioni 5. Okay, naam. Wamachinga ndo gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania kupokea mkopo nafuu wa trilioni 4.9, huku nako Kassim Majaliwa asema tutaendelea kuwapa kipaumbele wanawake nchini. Okay, ile gazeti lako la Wamachinga katika habari kuu bado linatujuza kwamba TCRA wazipa kongore. Hiyo ni Vodacom, Airtel, Tigo, Halotel kushinda mnada msafara wa mawasiliano na intaneti. Okay, au TCRA wazipa kongore. Okay, huku nako kiwanja cha ndege Songwe chafikia asilimia 68 ujenzi jengo la abiria. Okay, gazeti la Kora wa Machinga utapata hizo taarifa ukizama kiundani zaidi. Raia mwema muungwana ni kitendo, Jumatano hii ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Samia asema kibarua kigumu. Samia asema kibarua ni kigumu, na katika habari picha ni mtangulizi wake alivuruga mengi. Okay, na kunako aliyeua mlemavu kuhukumiwa kunyongwa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Raia Mwema muungwana ni kitendo. Huku nako NHC sasa ya muenzi Mwalimu Nyerere. Okay, na hapa Anne Makinda sita wazishinikiza Kikwete ajiondoe CCM. Walitaka awe mgombea urais binafsi mwaka 1995 au waanzishe chama kipya. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Anna Makinda sita washinikiza Kikwete ajiondoe CCM. Okay, na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambalo hapa mezani, na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Fili atoa tamko zito. Okay, huku nako Katika mechi ijayo katika kafu ni Simba Sports Club versus Agosto, ambayo game itapigwa siku ya Jumapili Oktoba tarehe 16 pale kwa Mkapa. Hapa anasema kwamba apania heshima viongozi wampigia saruti. Ni nani? Si mwingine bali ni Fili atoa tamko zito. Huku nako Yanga yatumia mbinu za Simba au ni vigogo watumia akili nyingi, Ibenge sasa alia na Mayele. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu. Huku nako ligi kuu Zanzibar moto, Tanzania Prison kimeeleweka, hadithi ya Msara nayo yanoga. Hadithi ya Msara nayo yanoga. Huku nako Klopp azama ama zama zake zimefika mwisho. Huyo ni Klopp, zama zake zimefika mwisho. Bila kusahau leo siku ya Jumatano ni katika UEFA au ni Rangers versus Liverpool ambapo mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Jumatano, katika kurasa zake za mbele. Hivyo napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea hivi vichwa vya habari vya magazeti yetu ya hapa nchini Tanzania kabisa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia Jumatano njema na iliyotulia. Jitahidi kutufuatilia kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea vichwa vya habari hivi katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.